Entertainment Stories here again kukupa what's trending, what's going on kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kubwa ni vile ambavyo wasanii wetu wanafanya, na inakuwa ni kitu kizuri pia kuona shows nyingi mara baada ya lockdown ndefu sana. Sasa hii ni time ya watu kuweza kufanya show na kuachia miziki mizuri na ngoma kali zinatawala nini, au sio? Sasa bado tunafahamu kwamba Alikiba ana show yake ya Kigoma ambapo inaitwa Alikiba Homecoming Concert. Ni concert ambayo Alikiba amefanya ili kuweza kudonate pesa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji, hususan washikaji ambao ni wakimbizi ambao wako pale Kigoma and all the stuff. So mchizi kama amechangisha michango hivi ikaenda moja kwa moja pia kwenye huo mfuko ambao utasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa kikubwa ni kwamba Alikiba amepokelewa kwa mapokezi makubwa sana pale nyumbani kwao Kigoma. Umati wa watu umeonekana ukimlaki Alikiba tangu ambapo ameshuka mpaka siku ambayo itakuwa atafanya hiyo show. Sasa Alikiba kupitia Instagram account yake ameandika, Kigoma, asanteni ndugu zangu Kigoma, wahi kuchukua tiketi yako mapema kwa shilingi 5,000 tu kawaida, pamoja na VIP 20,000. Anasema milango itakuwa wazi kuanzia saa 10 jioni. Uwanja utafungwa TV kubwa kwa ajili ya kuangalia mechi ya Champions League kati ya PSG na Barcelona. Baada ya hapo shughuli itakuwa inaendelea mpaka asubuhi, au sio bana? Sasa Alikiba ameangalia vitu gani? Tunafahamu kwamba tarehe 8 kulikuwa kuna lile tamasha la Sama Kiba ambapo linawakutanisha Samatta pamoja na Alikiba, ambapo pia Alikiba alichagiza siku hiyo kwa kuweza kupata ushindi dhidi ya mpinzani wake Samagol. Sasa kikubwa ni kwamba kupitia ile tamasha lake la Alikiba Homecoming Concert pamoja na behewa la ukarimu, Alikiba pia amethamini mpira ama mchezo wa mpira wa miguu kama kitu ambacho anakipenda pia, ukiachana na swala zima la music, kwani watu wataangalia UEFA pia live siku hiyo. So kwa washikaji ambao wapo Kigoma watapata hiyo fursa ya kuweza kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Alikiba pamoja na wasanii wengine ambao ameambatana nao. Lakini pia kizuri kingine ni kwamba watapata pia chance ya kuweza kuangalia hiyo, ya kuweza kuangalia pia hilo soka. Sasa wasanii ambao pia watakiwasha kwenye hilo tamasha ni pamoja na Mario, atakuwepo pia kwenye hiyo homecoming ya Alikiba, lakini pia kuna mtu ambaye anaitwa Tommy Flavour, huyu ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ama record label ya Kings Music ambayo iko chini pia ya Alikiba. Lakini pia kuna Abby Skills, we all know kwamba huyu ndio mtu ambaye amemtambulisha Alikiba pia kwenye game ya Bongo Flava, yani ndio mtu wa mara ya kwanza kabisa ambaye amemshika mkono na kumwambia kuwa unaweza and all the stuff. Lakini pia Billnass, au sio bana, Billnass pia atakuwepo kwenye hiyo Alikiba Homecoming Concert Kigoma ambayo inapangwa kufanyika hivi karibuni. Lakini pia Alikiba himself atakiwasha pamoja na wasanii wengine kibao. Unafahamu kwamba pia Alikiba alifanya show Mtwara na ilienda vizuri. Hasa hii ni time ya kurudi nyumbani na actual amepanga kufanya kitu kikubwa sana. Tumeweza kuona mapokezi kama ambavyo unaona kwenye hiyo video ambayo inapita, Alikiba amepokelewa vizuri na kudhihirisha kweli kwamba Alikiba ni kipenzi cha watu. Unaweza ukafinya subscribe button hapo chini kwa kwanza kusubscribe ili uweze kupata zote ambazo zina come across. Mimi naitwa Snad Junior, lakini pia usiache kutufollow kupitia mitandao yetu yote ya kijamii as Harakati za Bongo, iwe ni Instagram, Facebook, Twitter as well. Tunatumia jina moja tu la Harakati za Bongo.
Bagus.